Nasema umasikini wa kipato wa Mtanzania umepungua kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi nchini. Kwa mujibu wa chapisho kuu la utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi kwa mwaka 2011 2012 lililotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, umasikini wa kipato umepungua kwa asilimia 6.2, yaani kutoka asilimia 34 mwaka 2007 hadi asilimia 28 mwaka 2011 2012. Chapisho hilo pia limeonyesha kuwa huduma za afya na elimu nchini zimeongezeka na sekta za kilimo na uvuvi zinaongoza nchini kwa kutoa nafasi nyingi za ajira kwa Watanzania. Wakizungumza kwenye uzinduzi wa chapisho hilo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Fedha Saada Mkuya na Gavana wa Benki Kuu Benno Ndulu wamesema kumekuwa na maendeleo ya kuridhisha katika kampeni za kitaifa za kupambana na umasikini.
Ndio maana sasa umaskini haujapungua kwa kiwango kikubwa sehemu zile ambazo zinategemea kilimo, yani sehemu zile za vijijini, kwa sababu watu wengi kwanza wamekuwa engaged na kilimo pamoja na uvuvi, lakini sasa zana ambazo zinatumika katika kilimo chetu ni duni. Bado kuna asilimia kubwa 96.5 ya watu ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo wanatumia zana duni.
Ukichukua idadi ya watu maskini bado ni kubwa mno, na hasa kwa vijijini. Sasa mimi nadhani tutakakolenga hasa ni kuhakikisha kuwa kilimo kimekuwa na tija, kusudi walio wengi ambao wanategemea kilimo waweze kujikwamua.